Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa Godfrey Mnzava ametoa rai kwa wakazi wa kijiji cha Chifunfu wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza kuhakikisha wanaitunza vizuri miundombinu ya maji ili iweze kudumu kwa muda mrefu. Mnzava ametoa rai hiyo Oktoba 7 mwaka huu katika kijiji cha Chifunfu kilichopo kata ya Chifunfu mkoani Mwanza baada ya kuridhishwa na utekelezaji wa mradi wa maji ya bomba uliogharimu kiasi cha shilingi bilioni 2.9 hadi kukamilika kwake, ambao unatarajia kunufaisha wananchi zaidi ya 30,000 katika kijiji hicho pamoja na maeneo ya jirani.
Mwenge wa Uhuru. Kwa hiyo miundombinu hii iendelee kutunzwa vizuri ili iweze kuwahudumia wananchi kwa muda mrefu, na kama tulivyoeleza tunaendelea kufanya extension kuwafikia na wengine, maana miundombinu hii ikiendelea kutunzwa ndipo ile jukumu litaendelea kufika vizuri. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru kwanza umeridhika pia kwamba wamefanya uendelevu baada ya Mwenge wa Uhuru mwaka jana kupita hapa na kuweka jiwe la msingi. Kama tunavyosikia Mwenge wa Uhuru unapoweka mawe ya msingi, tunatamani miradi ikamilike ili ianze kutoa huduma kwa wananchi. Sasa tunapokuja Mwenge wa Uhuru kutoa jiwe la msingi, wananchi wanapata matumaini kwamba mradi wao utakamilika na wataanza kupata huduma. Sasa hapa wamefanya hivyo. Lakini pia tunawapongeza kwa kuendelea kusogeza huduma hizi kwa wananchi, maji safi na salama. Ni kweli Mwanza tunalo ziwa Victoria, lakini inawezekana wananchi hawapati maji safi na salama kama ambavyo ameeleza Mheshimiwa Mbunge hapa. Sasa serikali inaleta fedha ili kuhakikisha sasa usalama wa hayo maji na upatikanaji wake katika maeneo ya karibu zaidi. Mwenge wa Uhuru utazindua mradi huu, wananchi waendelee kupata huduma za maji. Watu wasiuze, simamieni rasilimali hii kwa usawa, simamieni kwa haki, wananchi wote wapate huduma za maji kama ilivyo dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika utekelezaji wa miradi mikubwa ya maji. Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, tumepita pia tukaenda kuangalia chanzo kule, namna ambavyo maji yamechukuliwa mpaka yanaletwa kwenye tenki na baadaye kufanyiwa treatment na baadaye kwenda kwa wananchi. Tumeridhika kwamba kazi imefanyika vizuri. Mwaka jana Mwenge wa Uhuru hapa umepita kuweka jiwe la msingi. Lengo la serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuendelea kuhakikisha wananchi wanapata huduma za maji safi, salama na yenye uhakika, na wanapata kwenye maeneo ya karibu na maeneo yao. Na RUWASA wamepewa jukumu hilo katika maeneo ya vijijini kuendelea kusambaza huduma za maji ili kuwafikia wananchi katika hali ya ukamilifu kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameendelea kuelekeza wakati wote. Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, wenzetu wa RUWASA pia wamepitisha zabuni hii kwenye mfumo kama alivyoeleza jana na hapa, na ndio msisitizo, taasisi nunuzi zote ni kwenye mfumo. Kama ni kununua mkandarasi, manunuzi ya kuhusu masuala ya huduma, vifaa, fedha zake zote, na kuja kutekeleza miradi hii ya maendeleo, kama ni fedha kutoka serikali kuu ama mapato ya ndani ya taasisi husika, kama ni wahisani ama wadau wa maendeleo, inapokuja kwenye utekelezaji kwenye sekta ya umma, manunuzi yake ni kwenye mfumo. Na wenzetu wa RUWASA wameendelea kufanya hivyo kufuata miongozo ya serikali. Kwa hiyo tunawapongeza pia kwa kufuata utaratibu. Mwenge wa Uhuru.
Kwa upande wake, meneja wa RUWASA mkoa wa Mwanza Mhandisi Godfrey Sanga amesema kuwa ujenzi wa mradi huo umekamilika kwa 100% na wananchi zaidi ya 700 tayari wameshaunganishiwa maji kwenye makazi yao.
Naitwa Mhandisi Godfrey Sanga, ni meneja wa RUWASA mkoa wa Mwanza. Leo tupo kwenye mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 kwenye mradi wa maji Chifunfu. Mradi huu umeanza kujengwa mwaka 2022 kwa gharama bilioni 2.9 na unahudumia watu 31,000. Mradi umekamilika kwa 100% na vituo 14 vinatoa maji na wananchi binafsi zaidi ya 700 wameunganisha maji majumbani kwao. Kwa hiyo leo tumeweka azimio la kuzindua mradi huu kwa Mwenge wa Uhuru. Mwaka jana Mwenge wa Uhuru ulipita hapa kwa jiwe la msingi, ulikuwa mradi kwa 75%, leo hii tuko 100%. Wilaya ya Sengerema inahudumia maji vijijini kwa 67%. Na hiyo imeongezeka baada ya huu mradi kuisha, ilikuwa 65%, baada ya mradi kukamilika umeongeza 2%. Ila mkoa wa Mwanza kama mkoa tunahudumia kwa 71%. Lengo ni la serikali na awamu ya serikali yetu Chama cha Mapinduzi 2025 tufike 85%. Ila tuna miradi zaidi ya 16 inaendelea, ikikamilika tutafika 86%. Uharibifu kwa sasa haupo kwa sababu watu wetu wa maendeleo ya jamii walipita na kuhamasisha na kutoa elimu ya utunzaji wa miradi hii. Kwa kabla hatujawakabidhi tulitoa elimu kwanza. Kwa wananchi wamehamasika na wanajua umuhimu wa mradi. Chanzo cha maji kina uwezo wa kuzalisha lita 1,300,000 kwa siku, na tenki tulilojenga limejengwa tenki la lita 500,000 ambalo kwa sasa ukilijaza mara moja unakaa siku 3 bila kujaza.
Kwamba tenki ni kubwa kuliko mahitaji, ya tumefikiria zaidi miaka 20 ijayo.
Tunamshukuru Mungu kwa kweli kwa kupata maji, maji kwa wingi yanatoka mengi, na tunamshukuru sana Mungu. Tunanufaika sana tunavyochota maji nyumbani, tunasogeza tu ndani. Endapo kuna kuwa na tatizo kidogo tu, maji yanavyokata kidogo, baada ya muda kidogo wanarudisha maji, wanatengeneza vyanzo vizuri na tunachota tu vizuri. Lakini kuna sehemu watu wanakuwa wanaharibu vyanzo, wanakuwa wanaharibu mabomba, lakini kila mara tunawaambia jamani, tumenufaika na maji haya, inabidi tuyatumie vizuri na vyanzo tutunze vizuri.
Mimi ni Cyprian Magupa, Daily News Digital, Mwanza.